Peter Shalulile, tuanzie hapo. Uchebe vipi bana? Kuanzia asubuhi leo.
Niite Shashaman. Shashaman, yes.
Tayari.
Tayari huko.
Mmeshaona mnachotaka.
Akaunti imefunguliwa, haina password.
Ha?
Sasa hivi atakuwa anatupia tu. Si mlikuwa mnasema Shashaman yo anafanana na maji ya jioni yale.
Maji ya jioni.
Haya, Shashaman huyo hapo.
Wanasema
Niambie ile goli ile. Striker gani anaweza kafunga ile goli? Zaidi ya Shashaman.
Wapinzani wanasemaje?
Wanaumia. Wanaumia.
Wanasema yeye alikuwa mzee maji ya jioni.
Hey. Waambie tayari NBC kafunga. Wale wale.
Masandawana hawezi kukupa eti mchezaji ambaye ana quality.
Sikiliza. Bro, ngoja nikwambie. Kuna vitu vinatakiwa kutofautisha yani. Umenielewa? Ametoka kwenye timu kubwa amekuja kwenye timu kubwa zaidi. Umenielewa? Leo hii tunavyozungumza Yanga lazima izungumze kwa ukubwa. Kwa mapana, kwa marefu. Umenielewa? Huwezi kaizungumza Yanga kawaida kawaida. Leo hii tunavyokuambia quality players kwa Afrika hii sasa hivi wanapatikana Yanga. Hatukum player. Umenielewa? Quality player sasa hivi Afrika hii wanapatikana Yanga.
Yanga
Una Stephane Aziz Ki, una Shashaman, una Sheikh Toure, una Zakwan, una Kangwanda. Wewe unataka nini hiyo Yanga?
Kaleta timu.
Haya ndio nikuulize. Unaionaje hiyo Yanga?
Kama imekuwa kama Hispania.
Zaidi ya Hispania bro. Zaidi ya Hispania.
Yanga hiyo.
Yanga hiyo.
Kulikuwa na ugumu kiasi gani kipindi cha kwanza mnamaliza bila bila, magoli yanakuja kufungwa kipindi cha pili?
Kwanza lazima uheshimu mpinzani. Na nilishasema ukiangalia uwanja wa Luangwa sio uwanja wa mwepesi kwenye kupata matokeo. Na hii imekuwa ni mwendelezo kwetu sisi kwamba tunavyoenda pale leo kwa mara ya kwanza timu yetu ina score goli 3 kwenye ule uwanja. Hakijawahi tokea. Kila tukienda pale 2-1, 1, 2-1, 1, umenielewa? Tunapata matokeo kwa kusafa. That's why kipindi cha kwanza mwalimu alisoma mchezo akatambua nini kifanyike. Umeona alivyofanya ile sababu ya Abdul Nasir Casemiro kaingia kaka yake kutoka tena Zanzibar. Katoka Mzanzibari kaingia Mzanzibari, kaenda kalainisha pale. Umenielewa? Box to box tunaita huyo. Umenielewa?
Uchebe ndo mmeanza ligi sasa na ushindi wa goli 3. Tutarajie nini?
Yanga bingwa. Yanga bingwa.
Mapema hii.
Yanga bingwa. Mimi nishawaambia na narudia tena. Tutatangaza ubingwa tukiwa na mechi 10 mkononi.
Mtatangaza
ubingwa tukiwa na mechi 10 mkononi.
Kwa Yanga hii.
Kwa Yanga hii. Mechi 10 tunazo mkononi, Yanga bingwa. Hakuna kutuzuia. Ona, ngoja kwanza nikwambie. Haya. Ukiangalia mtani wetu leo dirisha la usajili linafungwa. Umenielewa? Mshambuliaji aliyemuongeza Ismail Mgunda.
Mgunda teka. Wanasema huyo atakuja kwa kesho anafanya balaa.
Bro, mshambuliaji aliyekuwa ni hatari pale Mashujaa alikuwa Miambo.
Miambo.
Amekuja Yanga. Umenielewa? Beki aliyekuwa kisiki pale Mashujaa kaja Yanga. Umenielewa? Leo hii uniambie Simba ameenda kuchukua mali. Kila mtu atashangaa.
Uchebe, umeona posti ya Simba wakiwa kwenye mazoezi kule, wameshindwa kufanya mazoezi siku ya leo.
Wale wanajitetea. Na siku zote Simba wanamuogopa Kagera.
Wanamuogopa?
Kagera. Wewe unakumbuka kuna kipindi walio ripoti kwamba wachezaji wanne wanaumwa mafua. Hawako tayari kucheza hiyo mechi. Unakumbuka?
Kumbuka.
Kwa hiyo Simba wanatafuta sababu ya kukwepa ule mchezo.
Uchebe, sababu mapema hii.
Hiyo ndio sababu. Yaani ili waonekane wamezuiliwa kufanya mazoezi ya mwisho. Kesho waseme sisi hatuko sawa, hatuko tayari kucheza mechi. Wanaandika barua usiku huu. Kukosa mastreka wanaandika barua. Waseme uwanja si mbovu. Hajapewa kibali cha kucheza kufanya mazoezi yao ya mwisho. Waongo.
Uchebe, dirisha linafungwa saa 5 na dakika 59 juu alama siku ya leo. T Stefan anarudi kwa wananchi, mmempokeaje?
Kwa shangwe nyingi, shemeji. Karudi nyumbani.
Ala, mmemfanyia bonge la party.
Sana. Hii ukitoa Madrid iliyofanya hivi. Umeelewa? Tumefanya sisi. Mwingine nani Afrika hii?
Kwamba hii inaruhusiwa kuigwa.
Kama unaweza iga. Sasa swala linakuja budget.
Ipo?
Ipo.
Kuiga sio dhambi. Bajeti ipo,
Kwamba Mgunda aandaliwe pati.
Bajeti wanayo.
Pale.
Eh? Hela benki imetoka.
Ah, ile kwa benki.
Sasa
Si imetoka kwa Faisali.
Faisal yupi?
Eh?
Faisal yupi?
Leo tunajua yote leo.
Faisal yupi?
Kikosi cha Azam leo kimecheza hakikuwa na Faisal na hakuwepo hata sabu. Wewe uweze ukashtuka kwenye hilo?
Hapana. Faisal Salum amemaliza ligi ana kadi nyekundu. Mchezo huo na lazima analazimika kuto kucheza. Kwa hiyo kilichomweka Faisal Salum nje ni kadi nyekundu, sio kusema naenda Simba.
Uchebe ni saa 4 sasa bado kama lisali moja na pointi.
Eh,
Akitokea lolote linaweza likatokea.
Wapi?
Kwa wekundu wa Msimbazi.
Kwa vigezo vipi?
Eh?
Eh? Kwa vigezo vipi?
Hela zimeshatoka benki.
Never.
Eh?
Password imesahaulika.
Unafika tu nyumbani Faisal Salum ni Unafika nyumbani Faisal Salum ni
Ismail Mgunda ndo amemtambulisha. Hakuna, nakataa.
Bana, shukrani sana.
Asante.